Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Ya mtazamaji wa Busanji TV, hii ndio hali halisi ya daraja hili ambalo linategemewa na jamii kubwa kupita watu hapo, kama unavyoweza kushuhudia namna hiyo, na unaangalia hali yake jinsi lilivyo sasa. Limetitia kabisa hapo, linataka kuzama, na hapo chini ni parefu, lakini pengine tu tuiombe serikali iweze kukumbuka sana watu wa huku Mpanda, Katavi, Mbugani, Kakese, kama unavyoweza kushuhudia daraja ambavyo limeinama kiasi hicho. Kwa kweli hii si salama sana kwa maisha ya Watanzania, na daraja hili linategemewa na asilimia kubwa, watu wanavuka kwenda upande wa pili huko, lakini pia huko wengine wanalima huko mazao yao kupitisha. Kwa kweli inakuwa changamoto. Tuiombe serikali basi kwa kweli iangalie mazingira na hali halisi ilivyo, kama unavyoweza kuona hapo limechanika, na kwa kweli ni changamoto. Naona jinsi ambavyo nguzo hizo zimeinama kuelekea humo mtoni na namna hiyo kabisa. Kwa kweli ni changamoto hapa kupita hapa, kwa kweli changamoto.
Mkazi wa muda mrefu katika maeneo haya,
Ni mkaaji wa muda mrefu.
vipi hali hatarishi hii unaisemeaje sasa?
Hii hali hii ningeomba serikali tu ijaribu kutuangalia sisi wananchi.
Na tunaona sasa jinsi watu wanavyohangaika na watoto wanapita katika eneo hili.
Wanapita kwa kujilazimisha kama unavyoona hivi.
Huoni kama ni hatari sana, mtu anaweza akateleza hapo akadondoka humo?
Utakuta mwingine anaenda kwenye nani huko nani mlongoni kwenye hospitali, labda wana wagonjwa, lazima jilazimishe tu.
Na wamama kama hawa mama, wewe unaitwa nani?
Kama mama huyu unavyomuona.
Naitwa Mwajuma.
Vipi hii hali unaionaje?
Mimi bora nirudi tu nyumbani, siwezi kupita hapa.
Huwezi kupita hapa, unaogopa na una mtoto.
Eh.
Si unaona wenzako wanapita, unaona wanapita.
Si ujasiri sasa.
Ujasiri. Unasemaje sasa Mama Samia pengine sasa akikutazama muda huu kupitia Busanji TV?
Watutengenezee daraja zuri.
Na hakuna tena njia nyingine, ni hii tu.
Eh, ni hii tu.
Mtazamaji wa Busanji TV, kama unavyoshuhudia kweli huyo mama sasa anajaribu kupita hapo, naona jinsi ambavyo inashuka hapo, unaona na maana hapo akiteleza kidogo tu anaweza akapitiliza kabisa humo. Tuombe serikali basi, serikali muwatazame watu wa Mbugani huku Kakese. Na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo basi nimekuripotia kutoka hapa Mbugani, daraja ambavyo nashuhudia basi hali ni tete sana. Tuwaombe viongozi wetu kwa kweli, wananchi hawa wanatabika. Ni vigumu hata kama kiongozi ukifika hapa mwenyewe unaweza ukashuhudia kweli kwamba jambo hili ikiwezekana lifanyiwe kazi. Na kuna kipindi serikali walijitahidi kama unavyoshuhudia pale, walijitahidi kutengeneza, lakini hali ndivyo hivyo tena. Daraja tena hapo limevunjika, sasa limeinama kwa kiasi hiki, maana yake mtu anaweza akateleza tu akaanguka. Lakini waombe sasa serikali basi ikiwezekana jambo hili kulitazama. Hakuna njia nyingine inayovusha kutoka upande A kwenda upande B, ni hii hii, hakuna njia nyingine. Wananchi wanalima upande mwingine, lakini haiwezekani sasa hivi hata kuvusha mazao haiwezekani kwa sababu hali ni tete. Kwa hiyo tuombe viongozi wetu pamoja na Mama Samia, kama unatusikia, hali ni tete kwa wananchi wa Mbugani Kakese katika daraja hili. Asante sana. Mimi naitwa Jafeti Busanji Jafeti wa Busanji TV. Mungu kwanza.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.